Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdu daiman lillah. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaykal mushtaka wa bikal musta'an wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العلي العظيم. ويقول عليه الصلاة والسلام: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kabla ya kuingia katika maudhui, ndugu zangu mliohudhuria hapa, mababa zangu na ndugu zangu na wadogo zangu na mama zangu mlioko sehemu ya juu ya msikiti na maukhti zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie huno mwaka unaoingia, ambao yawezekana kwa kuwa ni leo mwezi umeonekana kwa waliotoka kuangalia mwezi, ama baada ya kesho, tumlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala uwe ni mwaka wa faraj na yusri kwa Waislamu na kwa maeneo wanaoishi hasa, na kwa kila aina ya binadamu pale anapoishi. Kuondoke dhulma na giza zilizojaa katika dunia. Innahu arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sikitiko kuliko wenye sikitiko, na hakuna kubwa kwake yeye. Akitaka huwa, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa mahamid na kwa sijida atakaoitekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu twakuomba kwa himdi hizo na kwa sifa hizo atakazokusifu nazo kipenzi chako Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, utakabalie haya tuliyokuomba na utukidhie haja tunazozitaka na tunazozijua na tusizozijua, baada ya kutusamehe makosa yetu na kustiri aibu zetu, na uturuzuku husna al-khatimata inda al-maut. Amin ya rabbal alamin. Maudhui ya muhadhara wa leo ni ash-shafa'atul udhma. Pamoja na kuwa katika barnamiji mmeandika kwa lahaja, katika lahaja za wanaotemka lahaja hizo, yani ash-shafa'atul uzma. Yani wenyewe kwambia na lastu bihindiya wala masriya ana swahiliyatul asli, lakini ni lahaja katika lahaja ziliyoko. Ash-shafa'atul udhma ni maudhui ambayo tutakiwa kila Muislamu tuweze kuyaelewa, hasa kwa tunaowalea watoto wetu. Ni muhimu kuyaelewa maudhui haya kwa sababu moja tu ya msingi, nayo ni watainukia, watakuwa na taalluq, mafungamano ya ndani kati yao wao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kwa vizito viwili aliyotuachia, yani al-Qur'anu wal-itra, yani Qur'ani na ali baiti zake. Ash-shafa'atu al-udhma, maudhui haya inshallah kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuombe Mwenyezi Mungu azinyoshe hizi ndimi tuweze kuyazungumza yatakaoeleweka. Tutaishi katika maudhui haya katika vitengo hivi vinavyofuata. Kwanza, taarifu shafaa, yani shafaa ni nini? Kwa sababu utasikia ash-shafa'atul uzma, ash-shafa'atul udhma katika aya zinafungamana, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Katika hadithi, man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, mpaka mwisho, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Ma hiya ash-shafa'a? Hiyo shafaa nini? Hiko ndicho kitengo cha kwanza, taarifu shafaa. Sehemu ya pili tuzungumze aqsamu shafaa. Sehemu ya tatu tuzungumze shurutu shafaa, yani masharti ya shafaa. Ikiwa wakati utatukundukia, tutaweza kuingia sehemu ya nne, nayo ni mambo ambayo tukiyafanya tutaweza kustahiki kupata hiyo shafaa. Wakati ukielewa kuzungumzwa nini, huwa ni sahali na ni wepesi kuyashika, kwa sababu kuna istilahat, yani mapatano ya matemshi yakizungumzwa, huwa mtu tayari ashaelewa kuzungumzwa kitu gani. Watu wamepatana, yani katika istilah, katika mapatano ya watu wameafikiana. Mtu ukimwambia nimepatiwa jero, wamepatiwa shilingi ngapi? Tayib, yani wajua kwamba kwanza nimepatiwa pesa, kisha pesa zenyewe ni kiwango fulani, ni 500. Wahakadha, nimepanda matatu ama nimepanda daladala kwa Watanzania. Kwa hivyo pana istilahati ya matamshi ya maneno fulani, ni sharti mwanzo mtu aelewe zile mustalahat, na hizo huja katika taarifat. Na ndio ukisoma kwa ulama rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu, wakati wakitunga vitabu vao, kabla ya kuingia katika maelezo kwa yale masala wanaoyazungumza, mwanzo hueleza wataka kuzungumza kitu gani, kwa sababu mbele haitokwenda sasa bana.
Pesa ambazo ni 500 ambazo zaitwa huwa ni kadha wa kadha, itakuwa marefu. Kwa hivyo itakuwa wakitaja neno peke yake. Sasa ash-shafaa taarifu yake watuambia katika maelezo mafupi ya taarifu shafaa, wakituambia hiya tawassutu lilghairi fi jalbi almanfaati au daf'i almadarra. Ash-shafaa hiya tawassutu lilghairi fi jalbi almanfaati au daf'i almadarra. Ash-shafaa ni at-tawassut, hiya at-tawassut ni kuingilia kati, lilghairi, kwa ajili ya mtu mwingine, fi jalbil manfaati, katika kuyavuta manfaa kwa yule mtu, au daf'il madharra, ama kumuondoshea matewengo ama kumuondoshea madhara. Zamani ukiingia kati ya watu wawili ukawa wamtetea yule mmoja kwa yule mwenzake kwa kumvutia manfaa yule mtu ama kumwepushia madhara yasimfikie yatakayotoka kwa huyu mtu, hiyo ndio inaitwa shafaa. Ash-shafaa hiya tawassutu lilghairi fi jalbi almanfaati au daf'i almadharra. Kwa hivyo twajua twenda kuzungumza kitu gani? Yani twenda kuzungumza kuhusu kuingilia kati kwa mtu kumtetea ama kuwatetea watu madhara yasiwafikie ama kuwapatia manfaa. Na kwa kuwa katika aksamu shafaa ambazo tutazizungumza pana shafaa inayojulikana kwa jina la ash-shafa'atul udhma, ndio unwani ya muhadhara ikawekwa kwamba tuzungumzie ash-shafa'atul udhma. Bimaana lau ingeliweka kuzungumzwa ash-shafa'a, yani ikawa imeachwa open, haikufanyiwa taqyid, kufungwa na sifa fulani, ingelikuwa muhadhara hautoshi wakati. Ingelikuwa ni masala ya kuzungumza ash-shafa'a, taarifu yake na aksamu zake na kila kitu chake. Kwa hivyo taarifu shafaa, maelezo ya shafaa ni nini? Ash-shafaa ni kuingilia kati, at-tawassut lilghairi, kwa ajili ya mtu mwingine, fi jalbi almanfaa, katika kuyavuta manfaa kwa yule mtu, au daf'i almadharra, ama kuondoshea madhara. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, aqsamu shafaa, vigawanyo vya ash-shafaa. Ulama rahimahumullah wametuelezea kwamba shafaa ziko sehemu mbili. Pana shafaa ambayo yafungamana na mambo ya akhira. Sisi sote twajua kwamba katika nguzo moja katika nguzo sita za iman ya msingi wa pili katika msingi wa dini ni al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Na sisi sote twaelewa ya kuwa hiyo siku ya mwisho ambayo kwamba twaelekea haikuwekwa ni kwa watu fulani, bali ni kwa kila mmoja wetu. Yani tumezawa kisha tutakufa kisha tutafufuliwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Na kwa kuwa Uislamu umetuelezea kila kitu, kana kwamba hatuna shaka na hii siku ya mwisho, sio kana kwamba ndivyo ilivyo, hatuna shaka na hii siku ya mwisho na yale mambo ambayo yatapatikana, ahwal, vile vitisho, na kila mmoja wetu ataka kufaulu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupenda sisi waja wake na kuwapenda hasa wale waliomwamini, ametuwekea jambo ama kitu ambacho kwamba chaitwa ash-shafaa, ambayo ndio sehemu ya kwanza katika vigawanyo vyake viwili, wakituambia pana ash-shafaa almutaalliqa bi umuri al-akhirah yawm al-qiyama, pana shafaa ambayo yafungamana na siku ya qiyama peke yake.
Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ama kigawanyo cha pili cha ashafaa ni ashafaatu allati takunu fi umuri dunya, shafaa ambayo itakuwa yafungamana na mambo ya dunia. Na kinachotuhusu hapa ni kigawanyo cha kwanza, yani shafaa ambayo itakuwa yafungamana na siku ya Kiyama. Ikiwa inayotuhusu ni shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama, ina maana shafaa inayofungamana na masala ya dunia hatutoyazungumza, tutayaacha kwa sababu ni ahkam ambazo zafaa tuzielewe, kwa sababu mwingine atakwambia bwana, kufanya shafaa kama hii katika dunia ni shirki, ni haramu, ni bid'a, ni kufri. Walakini kwa kuwa muhadhara yazungumzia kuhusu ashafaatul udhma, kwa hivyo itakuwa yaingia katika vigawanyo vya shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama. Na ikiwa tuzungumzia masala ya shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama, pia ina vigawanyo vyake. Ni muhimu tuelewe, ambavyo pia umetuwekea katika sehemu mbili. Pana shafaa miongoni mwa shafaa ziliyoko siku ya Kiyama ambazo ni special, ni khasa li Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, la yusharikuhu ahadun min alkhalq. Pana shafaa khasa speciali alohusishwa nayo Bwana Mtume Muhammad peke yake, hashiriki mtu mwingine yoyote katika shafaa kama hiyo, si malaika, si mitume wenzake, si binadamu aina yoyote, ni yeye peke yake. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, pana shafaa ambayo ataifanya Bwana Mtume Muhammad na watashiriki katika shafaa kama hiyo wengineo katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka katika malaika na katika manabii na katika mursalin na katika ibadillahi salihin. Insha Allah Ta'ala tutaishi katika vitengo hivi viwili ambao katika dhimni yake ndani ya vitengo kama hivyo viwili tutaweza kuielewa ash-shafa'atul udhma kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuishi katika shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama, na tumezungumza kwamba shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama iko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza pana shafaa ambayo ni khasa, amehusishwa nayo Bwana Mtume Muhammad peke yake. Sehemu ya pili pana shafaa ambayo ataitekeleza Bwana Mtume Muhammad na wengineo katika wale ambao wamechaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vigawanyo hivi viwili ndivyo tutakavyokwenda navyo insha Allah Ta'ala. Tukimaliza hizo ndio tuingie katika shurutu shafaa na katika mambo ambayo tukiyafanya tutaweza kuipata hiyo shafaa. Sehemu ya kwanza katika sehemu mbili ni shafaa ambayo yamhusu Bwana Mtume peke yake, hashiriki mtu mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kuufahamisha umma kwamba Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni mtu wa pekee, yani hafanani na mtu mwingine yoyote katika mambo ambayo amemhusu nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alimpatia mambo kabla ya kuja kwake duniani kulidhihirisha hilo, ili iwe ni suala litakalokuwa lenye kukubalika kwa wale watakaokuja baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuzaliwa na kuinukia na kupatiwa utume mpaka kuondoka kwake duniani. Watu watambue dunia mzima kwamba huyu ni mtume na si mtu wa kawaida na si kama mitume wengine. Lilipokuwa hilo, pana watu hawakulisoma ama panao waliolisoma lakini wakalikataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea mambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam yaliokuwa yafungamana katika mazazi yake, Ili watakaoshuhudia hayo na watakaoyasoma hayo waweze kuamini moja kwa moja tu kwamba Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ni mtume wa pekee na si mtu wa kawaida, na lazima sisi tumwamini ili tupate manfaa na mazuri aliyotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lilipokuwa hili halikukubalika kwa baadhi ya watu ambao wamelisoma na wakalikataa, na wengine wakawa bado hawajafikiwa na ujumbe kama hono, Mola Subhanahu wa Ta'ala akampatia mambo ambayo si ya kawaida katika utumi wake, ili watakaoshiriki katika wakati hono na watakaoshuhudia utumi wake kwa yale mambo ambayo wameyaona waone wazi kwamba huyu ni mtume wa haki na lazima tumfuate. Lilipokuwa hilo pia lilileta kwamba kuna wengine walikataa, wengine walikubali, wengine hawakufikiwa na ujumbe hono, wengine wakafanya inadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wataniweke na jambo lingine la nne ambalo kutakuwa hakuna khiari ila ni mtu atake asitake, ila ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wakati panapozungumzwa na Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, wakati bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atoka katika vita vya Tabuk, akurubia kuingia katika mji wa Madina, katika jeshi lisilopungua masahaba 70,000. Mapokezi ya kwanza. Mapokezi ya pili, jeshi lisilopungua masahaba 40,000. Mapokezi ya tatu, jeshi la masahaba wasopungua 30,000. Nadhani wakati tukiketi tukimsoma bwana Mtume Muhammad, hatujawahi kuketi katika kawanda kwetu huku, sisemi sehemu nyingine, sehemu nyingine imepita idadi hii, lakini kwa kwetu huku hatujawahi kukusanya watu ambao watafika 30,000. Kwa hivyo ni sira ya bwana Mtume Muhammad alioisoma Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib pekee katika kundi la watu kama hao. Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib kwa mapokezi yaliyokuwa hayana shaka ndani yake, katika hadithi ambayo tuambiwa ni hadithun hasan, amtadihaka, nataka nikusifu ya Rasulullah. Yani Sayyidina al-Abbas ataka kuyadhihirisha haya kwamba huyu mtu Mwenyezi Mungu amemwekea mambo kabla ya kuumbwa chochote. Mwenyezi Mungu aliyeweka mambo wakati ilipokuwa Adam alayhi salam na Ummuna Hawa wameteremshwa katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu alimwekea mambo katika mazazi yake. Ataka kuyadhihirisha haya matatu mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili walioko wasiwe na shaka na Bwana Mtume Muhammad, na ili watakao msoma Bwana Mtume Muhammad wajue kwamba huyu si mtu wa kawaida. Akaeleza yale matatu: min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala nutfatun wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu tunqalu min salibin ila rahimin tunqalu min salibin ila rahimin idha madha alamun bada tabaqu waradta nara al-khalili muktatiman fi sulbihi anta kayfa yahtariqu wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq wa nahnu fanahnu fi dhalika dhiya wa fi an-nuri wa subul ar-rashadi nakhtariqu. Akaeleza vitengo vitatu. Kabla ya kuumbwa chochote ulikuwa mzuri Abu Muhammad. Ala, mtume alikuweko kabla ya kuumbwa chochote. Sayyidina al-Abbas amwambia Rasulullah, min qabli, kabla ya kuumbwa chochote ya Rasulullah tibita. Naam, baada ya kuumbwa Nabii Allah Adam alayhi salam ukatanakal katika nurania, ukaenda katika process ya kuumbwa uwe ni mtu, ukaja katika ardhi, ukapita katika jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, na tayari wale watu waliomkataa Nabii Allah Nuh wameangamizwa wao na masanamu waliokuwa wakiwaabudu, ambaye mmoja wapo ni huyu Nasran aliyemtaja, waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra waqad aljama ahlaha waqad aljama ahlaha algharaq waqad aljama nasran wa ahlaha algharaq.
Akamzungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mazazi yake. Yalipokuwa haya hayakukubalika, yuwaja Ash-Shafa, mamake Sayyidina Abdurrahman bin Auf, aliyemzaa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, aeleza mapokezi yake alipompokea Bwana Mtume Muhammad wakati alipozawa. Yani Mtume alayhi salatu wasalam, alhamdulillah, ahlu sunna wal jamaa, tuelewa alizawa wapi na alimzaa nani, babake nani na alimpokea ni mtu gani. Ash-Shafa asema alipoingia Muhammad katika mikono yangu, ni mtoto nimempokea kwa, yani yeye ndiye aliyekuwa kabila, yeye ndiye aliyekuwa mpokezi wa Sayyida Amina binti Wahab kumpokea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Fastahalla, akachemua. Yani Mtume ile kuingia katika mikono yangu, yani akachemua sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ash-Shifa asema fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema na sioni mwenye kusema yuko wapi, lakini nilisikia sauti akisema rahimakallahu au rahimaka rabbuk, yani Mungu akurahamu. Asema nimeketi katika kumwandaa mtoto, nataka kumfanyia anaofanyiwa mtoto. Mara kukajaa giza ikawa sioni kitu, wa kusha'ariratu an yasari, na kwendwa na zimbimbi, yani kusimamwa na malaika. Yani kukitokea jambo vile utaona malaika msisimuko, barakallahu fika alayka nur, yani msisimuko wa malaika. An yasari, upande wangu wa kushoto. Nikitizama mtoto hayuko katika mapaja yangu, yani hayuko katika mikono yangu. Fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bi, umekwenda naye wapi? Qala ila al-mashriq, asema nimekwenda naye upande wa mashariki. Kaketi, mara hali ikabadilika, mwangaza ukarudi, mtoto akawa yuko katika mikono yangu. Ikabadilika tena hali, giza likajawa, kusha'ariratu an yamini, kwenda na zimbimbi ambako kusimama na malaika upande wangu wa kulia. Mtoto nikamkosa. Fasami'tu qailan yaqul, nikasikia mwenye kusema yuwasema, aina dhahabta bihi, umeenda naye wapi? Qala ila al-maghribi. Hii ni maelezo, sitaki kwenda sana mbele kwa sababu twalenga ashafaa. Mungu akaliweka hilo saata wiladatihi, wakati alipozao Bwana Mtume Muhammad, ili mukimsoma Muhammad mumjue kwamba si mtu wa kawaida, lazima mumwamini. Lilipokuwa hili, kukaja watu wakasema hakuna hayo, wakakataa risala yake. Ama kukapatikana watu ambao wamekubali risala yake, wakasema haya maelezo propaganda, hayakupatikana haya wakati wa mazazi. Mwenyezi Mungu akasema haba, subirini, ngoja nimpatie utumi. Alipopatiwa utumi Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia safari ambayo sio hii ya mazazi yake. Ya mazazi yake ilikuwa ni hapa hapa ardhini, sio min al-mashriqi ila al-maghribi. Akasema ile ya mashariki mpaka magharibi haitoshi, wacha nimpatie na safari ya kupasua mbingu zote saba, wacha nimpe na safari ya kufika sehemu ambayo mwenyeji wake hawezi kufika sehemu kama hizo. Nayo ni safari ambayo ni maarufu, safari ya Isra na Mi'raj. Na hili pia, unajua sisi binadamu wakaidi sisi, yani mpaka kukubali jambo saa nyingine mpaka tushikiwe silaha. Wakaja watu wakasema haya mambo hayawezekani. Leo watu wapanga kwenda mwezini, wapanga mpaka gharama kadha, nyinyi mmoja kutuambia kwamba Muhammad alipasua mbingu saba, haiwezekani. Hiyo oxygen na nini alizitoa wapi? Wakakataa risala yake. Wenye kuweka mikono, wenye kupiga vikofi, wenye kusonya, wenye kuzungusha nyuso zao, wenye kueleza kwamba wewe bwana, wewe sasa akili yako imechanganyikiwa. Hao walikataa risala. Pana wale ambao wamekubali risala yake, akisema iko kweli safari alikwenda Isra na Mi'raj, lakini ndoto, yani alilala kwenye usingizi. Sasa lala jamani, yani mtu aje leo mmeketi kwenye muhadhara niseme bwana, mimi jana niliota koti inayoendelea Kenya, uamuzi umetoka kwa wote wawili wanaopigania wamekenseliwa, rais ni mimi. Mtaniambia haiwezekani? Si nimwambie ndoto umeota? Yaani mtaniambia basi ndoto umeota, hata mimi pia nimeota mfano hino. Kwa hivyo ndoto kila mmoja aota.
Lakini huku kupingwa mpaka kupigwa vikofi, mpaka kuwekwa mikono kichwani, mpaka wengine kutoa matusi, ni kwamba wao walielewa kwamba huyu alikwenda kwa roho yake na mwili wake. Sasa lilipokuwa hilo pia lilileta utata, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na akatuelezea wazi kwamba subirini, pana ahwalu yaumi tamma, a'adhana Allahu wa iyyakum min tilkumul ahwal, pana yaumul qiyama, pana yaumul mahshari. Ikiwa min qabliha tibta hamukuikubali, yani hamukukubali utukufu wa Muhammad. Ikiwa katika kutanakal min salibin ila rahimin hamukukubali utukufu wa Muhammad. Ikiwa katika wilada yake, katika mazazi yake hamukukubali utukufu wa Muhammad. Ikiwa kumtembeza kwake min almashriqi ila almaghribi sa'ata wiladatihi hamukukubali utukufu wa Muhammad. Ikiwa safari niliyomkirimu nayo ya Isra na Mi'raj hamukukubali utukufu wa Muhammad, wacha niwekee siku ambayo nyinyi nyote muliomkubali Muhammad na musio ambao hamkumkubali Muhammad, niwekee siku ambayo nyinyi nyote lazima mtamuhitajia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio hii tunaoeleza ash-shafa'a khasa, shafa'a aliyohusishwa nayo peke yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambayo la yusharikuhu ghayruhu min al-khalqi, haingii katika shafaa hiyo yoyote katika viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si malaika, si manabii, si binadamu. Na shafaa aliyohusishwa nayo Bwana Mtume Muhammad iko sehemu mbili. Kila nikienda nitarudi nikariri. Tumesema kwamba baada ya kujua taarifu shafaa, tumeeleza shafaa ziko sehemu mbili. Pana shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama, pana na shafaa inayofungamana na masala ya dunia. Shafaa inayofungamana na masala ya dunia tumeitoa kando, haituhusu katika maelezo ya leo. Shafaa inayotuhusu ni masala yanayofungamana na siku ya Kiyama. Na shafaa inayofungamana na masala ya siku ya Kiyama tumeigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza pana shafaa ya Bwana Mtume Muhammad, hakuna mwingine anayeshiriki, na pana na shafaa ambayo ataifanya Bwana Mtume Muhammad na watashiriki wengine katika wale waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shafaa hii ambayo amehusishwa nao Bwana Mtume Muhammad peke yake, ulama watugawanyia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza pana shafaa ambayo waiita ash-shafa'atul amma. Sehemu ya pili pana shafaa ambayo waiita kwa jina la ash-shafa'atul khassa. Ipi shafaa amma na ni ipi shafaa khassa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pana mtihani mkubwa ametuwekea. Nao ni mtihani wenyewe ni mtihani wa yaumul mahshari. Aya yaumin hadha, ni siku gani hini? Atuambie katika Qur'ani, yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaballahi shadid. Siku ambayo kila mwenye mimba ataharibu mimba yake kwa vile vituko vilioko. Kila mwenye mtoto anayemnyonyesha atamtupilia mbali mtoto wake. Yani mpaka mwenye mimba kuharibu mimba. Msawarisha ni uzito wa kiasi gani siku yenyewe. Ikiwa mama mwenye mtoto duniani yuko tayari kufa yeye, lakini siku hiyo atakuwa yuko tayari kumtupilia mbali mtoto. Utawapata watu ni walevi na hali ya kuwa hawakutumia ulevi wowote, lakini adhabullahi shadid. Aya yaumin hadha yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Aya yawmin hadha yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Aya yawmin hadha yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ni siku mzito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameieleza kwa lugha mzito mzito ndani ya Qur'an. Nasalullah salama min ahwali yaum alqiyama. Amin ya Rab. Sasa itakapofika siku kama hiyo, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi jami'a, wa mwanzo na wa mwisho tutakuwa tumekusanyika katika kawanda moja, siku ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awauliza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, akiwaambia kaifa bikum idha jama'akum Allahu kama yujma'u an-nablu fil kinana 50,000 sana thumma la yanzuru Allahu ilaykum, mutakuwa katika hali gani nyinyi siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya kama mfano wa mishale inayoachiliwa inapokusanywa katika, mtakuwa katika hali gani mtakapokusanywa hali hiyo? 50,000 sana, miaka 50,000. Miaka 50,000, tusipige idadi ya miaka tunaoishi kwamba mwaka ni miezi 12, la, tupige idadi ile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliizungumza ndani ya Qur'ani akisema, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja ni kama mfano wa miaka 1000 katika siku mnazozihisabu, mnazoziwanga. Sasa siku moja ni alfi sana katika siku za dunia, siku moja ya kiyama. Siku moja ya kiyama, yani siku moja ya siku ya kiyama ni miaka 1000 katika miaka ya dunia. Na wakati tutakakuwa tumeketi hakuna lolote ambalo laenda wala lafanyika, ni 50,000 sana, miaka 50,000 katika miaka ya siku ya kiyama. Ni hali mzito iloe kubwa sana. Yani ukisoma haya utaona sisi duniani tucheza. Yani tukiambiwa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, tukiambiwa la taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, tukiambiwa mustete, tukiambiwa musali, yani huwa hatujasoma haya. Yani tutakusanywa siku ya kiyama. Niwapatie mfano, yani niwapatie mfano, tutoe mifano ambayo kwamba itakuwa tuelewa. Sasa hivi sisi tuko katika hali gani? Naam. Yani katika hali ya nchi, siseme hapa msikitini, katika hali ya kwamba kila mmoja uko katika wasiwasi, hajui itakuwaje, na imewekwa date lini? Few days, sio yani siku chache za kuangika, za kuhesabika, mwezi mmoja, miezi miwili. Walakini katika siku hizi, hebu niambie wewe mwenye biashara, biashara yako ifanyaje? Yani umekaa katika hali ya hatujui itakuwaje, hatujui itakuwaje. Nani bid'ata ayyam, yani ayyam. Tena ni katika mambo ambayo la yusminu wala yughni min ju', yani la yadhuru wala yanfa. Haya ni masala ya kwamba tutakuwa katika tension, katika ham na gham na karb na bala 50,000 sana. Mwenyezi Mungu ametufufua siku ya Kiyama, al-awwalina wal-akhirin, na hakuna kuzungumza. Thumma la yanzuru Allahu ilaikum, kisha Mwenyezi Mungu hawatizami. Yani ashatufufua, tuenda mbio tu. Kaifa yakunu dhalika al-yawm ya Rasulullah? Asema tadunu shams, jua litakuwa limekurubia, qadra shibirin, kiasi shubiri. Mtakuwa katika hali gani siku hiyo? Sayyidina Abdullah ibn Umar katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, Mtume alayhi salatu wasalam asema kwa uzito wa siku kama hiyo, asema inna an-nasa yasiruna yawm al-qiyama jutha, yani watu wataswiri, watakuwa siku ya kiyama ni wenye kupiga magoti. Yani kwa sasa hakutembeleki tena, watapiga magoti wote. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, kila mtumi, yani kila umma watawafuata mitumi wao. Qaumu Ad watamtafuta mtumi wao, qaumu Thamud watamtafuta mtumi wao, qaumu Lut watamtafuta mtumi wao.
Katika hadithu shafaa ndefu tutajaribu kuisoma Kiswahili. Mtume alayhi salatu wasalam aseme kisha waafikiane wote, tutafuteni mtu mmoja ambaye atatuombea. Mtume alayhi salatu wasalam akamtaja kwanza, watasema twendeni kwa Adam liannahu abul bashar. Twendeni kwa Adam alayhi salam, Adam ni abul bashar. Tuende kwa Nabii Allah Adam tumwambie abana, hebu zungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisimamishe hisabu, hali hii ni ngumu. Kila mmoja angalau ajue kwake ni wapi, wa motoni wapelekwe motoni, wal iyadhu billah, wa peponi wapelekwe peponi. Lakini katika hali hii ni tuko katika heka heka, hatujui kalmuallaqa, hatujui tuko mbinguni, hatujui tuko ardhini, hali ngumu. Adam aseme mambo si mapesi yani, mazito Sheikh, mambo mazito. Huyo Mungu mimi hata sijui nitazungumza naye lugha gani. Mimi mwenyewe nina kesi leo, sijui kesi hiyo itakuwa ni namna gani, sijui judgment yake itakuwa ni namna gani. Kesi ya kufanya lile tendo ambalo kwamba lilikuwa ni sababu ya mimi kushushwa katika ardhi. La taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mimi niliukurubia mti, mimi na mke wangu Hawa, lakini iltamisu Nuhan. Mtume alayhi salatu wasallam asema, Adam atujibu aseme kwamba mkusudieni Nuh alayhi salam, tutoke yani al-awwalin wal-akhirin, الصغير والكبير، الرجال والنساء، الخلائق، الخلق كلهم اجمعين, viumbe wote. Twende kwa Nabii Allah Nuh alayhi salam, hebu zungumza na Mungu asimamishe hisabu, atoe hukumu, atoe judgment. Nabii Allah Nuh alayhi salam asema mimi mwenyewe leo nina matatizo, sijui mambo yatakuwaje. Hasira mimi zilinipanda nikasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Sijui kesi yangu itakuwa namna gani. Niliyataka mambo kwa Mungu ama niliona kwamba makosa nimefanya. Wenyewe kwambia hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Yani itikadi yetu sisi kwa si makosa walioyafanya, lakini kwa daraja yao waona ni makosa wameyafanya. Nabii Allah Nuh alayhi salam alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad atuambie kwamba iltamisu Musa fa innahu kalimullah, fa iltamisu Ibrahim fa innahu khalilullah, mkusudieni Ibrahim alayhi salam. Ibrahim ni khalilullah, ni bui wa Mwenyezi Mungu. Tuone kwa Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim pia na yeye pia aseme leo bwana mambo mazito. Iltamisu Musa alayhi salam fa innahu kalimullah, nendeni kwa Musa, yeye ni mneni, ni mzungumzo wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa naye asema mimi leo mambo hatari, nilirusha kofi duniani Sheikh. Fawakazahu Musa faqadha alayhi qala ma hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin. Akampiga kofi, kile kisa ambacho maarufu. Nabii Allah Musa alayhi salam asema na mimi pia siwezi, lakini iltamisu Isa, mkusudieni Isa, fa innahu ruhullah. Isa alayhi salam ni roho ya Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Tuone kwa Nabii Allah Isa alayhi salam asema mimi mwenyewe nina masala ambayo yamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiha, mpaka mwisho ile kesi ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika kesi atakayofanywa nao Nabii Allah Isa siku ya Kiyama. Lakini iltamisu Muhammada, nendeni kwa Muhammad. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kututhibitishia kwamba yule mliomkubali hamkupita patupu. Kwa wale waliomkubali, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum, Mwenyezi Mungu ajalie sote katika hao waliomkubali na atuhitimishe katika hali hiyo. Kadhalika upande wa pili ataka kuthibitisha kwa wale waliomkubali walakini wakaona kwamba ni mtu tu kama watu, ataka kuwathibitisha kwamba huyu si mtu wa kawaida. Sehemu ya tatu ataka kuthibitisha Mola katika kipindi kama hiko kwa wale waliomkataa, kumkataa tu bila kumfanyia uadui ama kumkataa na kumfanyia uadui, kwamba hakuna yoyote ambaye mutaweza kumtegemea Katika hali ya mfano wa hali kama hini ya siku kama siku ya leo illa ni Muhammad. Iltamisu Muhammadan fa innahu habibullah. Ndani kwa Muhammad, Muhammad ni habibullah. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani wote tulioendea sema nafsi nafsi, yani mimi mwenyewe leo sijui, siwezi mimi kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani kwa fulani, ndani kwa fulani. Tukifika kwa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu asitunyime kuona uso wake siku kama hiyo ya Rab. Ajipige kifua aseme ana laha, ana laha. Maana yake hapa mumefika, mimi ndio mwamba usovunjika, mimi ndiye mwenyewe, hakuna mwingine ila ni mimi. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Ana laha, ana laha, mimi ndiye mwenyewe, mimi ndiye mwenyewe. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Asema Bwana Mtume Muhammad, faati tahta al-arshi, pale pale baada ya watu wote kunijia, nende chini ya arshi nimsujudie Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nimsifu kwa sifa ambazo sasa hivi hazinihudhurii, atakazonifungulia siku kama hiyo, nimsifu nazo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mahamidi kama hayo na thanaa kama hizo. Pale pale Mwenyezi Mungu ananiambia, ya Muhammad, irfa' rasak, nyanyua kichwa chako, sal tu'ta, omba utapatiwa, ishfa' tushaffa, ombea utakubaliwa. Mtume alayhi salatu wasalam, step ya kwanza atawaombea watu wote, ndiyo inayoitwa katika muhadhara ya siku ya leo ash-shafa'atul udhma. Shafa'atul udhma, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Ash-shafa'atul udhma ni shafa'a ambayo yaitwa ash-shafa'atul udhma, yaitwa ash-shafa'atul amma, yaitwa al-maqam al-mahmud, ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani katika suratul Isra aya ya 79, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ash-shafa'atul udhma ndio hii ambayo Bwana Mtume Muhammad asema ana laha, ana laha. Ash-shafa'atul udhma haimhusu mtu fulani katika sisi binadamu ama katika sisi viumbe, bal ash-shafa'atul udhma ni amma li jami'il khalq, kwa watu wote. Yani ash-shafa'atul udhma ni shafa'a ambayo ta'ummu as-saliha wat-talih, itamwenea mwema na muovu. Ash-shafa'atul udhma ta'ummu al-muslima wal-kafira, itampata muislamu na asiko muislamu. Nayo ni shafa'a ya Bwana Mtume Muhammad kuzungumza na Mwenyezi Mungu katika siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala hatojitokeza kwa kuwa yeye ni Hannan ni Mannan, hatojitokeza kwamba yeye ni Ar-Rahim, hatojitokeza kwamba yeye ni Al-Muhsin, bal atajitokeza kwa sifatul jalal, atajitokeza kwa sifa za Al-Jabbarul Muntaqim, sifa ambazo mitume wenyewe ambao miongoni mwao ni ulul azmi minar rusul wameshindwa kuzungumza na Mwenyezi Mungu kwa zile hasira ambazo ametokeza nazo. Hakuna atakayethubutu illa ni Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ndio inayoitwa ash-shafa'atul udhma, na hiyo ndio ile al-Imam Muhammad Al-Busiri anayoizungumza katika mlango wa 10, katika milango 10 ya Burda, katika abiyati za kwanza ya akramal khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hulul alhadithil amimi walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi idha alkarim tajalla bismi muntaqimi. Ya akramal khalqi, e bora wa viumbe wote, mali man aludhu bihi, sina wa kumtegemea, siwaka, isipokuwa wewe peke yako.
Inda hululi alhadithi alamimi, wakati kutakapozuka kituko kikubwa, kituko cha kuenea, kituko cha siku ya Kiyama. Inda hululi alhadithi alamimi walan yadhiqa rasulallahi jahuka bi, haitokuwa na dhiki jaha yako ya Rasulullah kwangu mimi. Idha alkarimu tajalla bismi muntaqimi, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapojitokeza kwa sifa ya kutesa. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kwamba amelifanya hilo, imalizike ash-shafa'atul udhma, shafaa iliyokuwa kubwa, na athibitishe wakati kama hono aya moja katika ayat alizomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alipomwambia duniani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Rahma kwa viumbe wote, kaifi ya Rab? Naam, yeye ndiye atakayesimama kuombea nyinyi wote. Sisi Waislamu la, si nyinyi tu Waislamu, hata wasoko wa nyinyi pia. Yeye peke yake ndiye atakayesimama kuombea nyinyi wote, kwa sababu ikhtartuhu rahma, nilimchagua Muhammad kwa kuwa ni rahma. Na yeye mwenyewe akisema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma niliyotolewa tunu, niliyotolewa zawadi, niliyotolewa hadia kwa watu wote. Innama ana rahmatun muhdat. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoona hubu nabii li ummatihi, yani atakaposujudu mara ya pili na amsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mahamidi yake yote na kwa sifa zake zile ambazo yeye Mwenyezi Mungu atamfungulia, akiambiwa ya Muhammad irfa rasaka sal tu'ta washfa tushaffa, akiinua kichwa aseme ummati ummati, ummati wangu ummati wangu ya Rab. Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu kuona mapenzi yake kwa ummati wake, alimwambia ya Muhammad, law shita latarakna laka amra ummatik, lau utataka basi mambo ya ummati wako tutakuachia wewe ya kontroli. Mtume alayhi salatu wasalam kwa fitna an-nubuwa, kwa uwekevu wa utumi na kwa uwekevu aliompatia nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, alisema naam? La, hakusema naam, kwa sababu yeye kwa ummati wake afikiria mambo makubwa zaidi kuliko madogo. Makhtira li shay'in illa ikhtara aisara, hakuchaguzwa lolote isipokuwa alichagua mambo mepesi kwa ummati wake. Laula an ashqa ala ummati, lau siwaonee uzito ummati wangu ningeliamrisha kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Masala ya haji, walau qultu na'am, la lau ningelisema ndiyo kila mwaka yapasa hamungeliweza, lakini naonea. Kwa hivyo alikuwa akitusikitikia naye watusikitikia, sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Alichagua lipi? Hakusema naam, kwa sababu ajua makamu yake yeye kwa binadamu sisi ni makamu al-ukhuwa, ni ndugu moja. Kulluna min adamin wa adamun min turab. Alichagua kubwa zaidi, alimwambia bali ya rabbi atruku laka amra ummati lak, yani atruku laka amra ummati, na kuachia wewe ya rabbi mambo ya ummati wangu, liannaka arhamu bihim minni, kwa sababu wewe ya Rabb utakuwa na sikitiko zaidi kwa wao kunuliko mimi. Ukitaka kuelewa hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitwa Rabbul Alamin. Mzazi mlezi huwa ana sikitiko zaidi kwa wanaowalea, ama wale ndugu wanaolelewa huwa wana sikitiko zaidi kati ya wao kwa wao. Pasina shaka mzazi anayelea huwa ana sikitiko zaidi kwa wale aliowazana, kwa wale anaowalea. Na ndio ukamwona mzazi saa nyingine hufika katika mambo ya kufanya mpaka mambo ya makosa kwa sababu ya kuwa sitiri anaowalea. Sasa Bwana Mtume Muhammad kwa kujua kwamba Mungu ana sikitiko zaidi kwa waja wake, amwambia bali ya Rabbi atruka laka amra ummati. Atakaponyanyua kichwa chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia omba utapatiwa na shufaia utakubaliwa. Amwambia ummati ummati.
Hapa twatoka katika ash-shafa'atul udhma ama ash-shafa'atul amma, ama twatoka katika al-maqamul mahmud twaenda katika ash-shafa'atul khassa, shafaa spesheli ya Bwana Mtume Muhammad kwa ummati wake. Shika kama tuelewana. Tumesema kwamba shafaa alokhusishwa nao Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama yagawanyika sehemu mbili. Pana shafaa amma, pana na shafaa khassa. Shafaa amma yamkhusu, yani itampata kila mmoja wetu, mwema na muovu, anayesali asiyesali, Muislamu asiyekuwa Muislamu, nao ni shafaa, maombezi ya Bwana Mtume Muhammad atakapotuombea kwa Mola aisimamishe hisabu. Shafaa khasa ni shafaa khasa speciali ya Bwana Mtume Muhammad, shafaa fulani ya Bwana Mtume Muhammad itakaowapata baadhi katika watu katika ummati wake. Nayo iko anwa, sampuli kadhaa. Miongoni mwa sampuli hizo ni shafaa yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam li ahli aljanna lidukhuli aljanna, maombezi ya Bwana Mtume Muhammad, shafaa ya Bwana Mtume Muhammad kuwaombea watu wa peponi kuingia peponi. Yani Mwenyezi Mungu ataka kudhihirisha adhamatu Muhammad, ukubwa wa Muhammad. Bimaana hata nyinyi ambao mmeandikiwa kuingia peponi hamwezi kuingia peponi hata yaftaha baba aljannati Muhammad, mpaka Muhammad afungue mlango wa peponi. Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah asema katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imamu Muslim, asema Bwana Mtume Muhammad, ati baba aljanna, ni uende mlango wa peponi, yauma alqiyama, siku ya kiyama, faastaftihu, nibishe. Fayaqulu alkhazin, yule askari gongo, yani tueleza kwa lugha zitakazoeleka, askari gongo wa peponi aseme, man anta, ni nani wewe? Faaqulu, niseme Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, aseme ni Muhammad. Fayaqulu, askari gongo yule khazin aseme kusema kunijibu, bika umirtu, kwa ajili yako wewe nimeamrishwa nifungue. La aftahu li ahadin qablaka, nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako wewe. Fahuwa babu llahi wa kullu mri'in ata dunahu lam yadkhuli. Yeye Bwana Mtume Muhammad ndiye babu Allah, ndiye mlango wa Mwenyezi Mungu. Yoyote anayetaka shortcut hafiki. Yaani wewe sema Mungu mwenyewe ametuambia ud'uni astajib lakum, haina haja ya kwenda kwa Muhammad, niombeni nitawajibu. Kwa hivyo bwana tuombeni direct, hufiki. Bimaana huwezi kuomba ila upitie katika mafundisho ya nani katika kuomba. Kwa hivyo wasila ni lazima utaifanya, upende usipende, shiita ama bait. Kwa hivyo ni shafaa ya Bwana Mtume Muhammad ya kwanza hasa kuwaombea watu wa peponi ili waingizwe peponi. Shafaa sampuli ya pili ambayo ni hasa ya Bwana Mtume Muhammad itakaowapata watu fulani katika ummati wake ni maombezi yake Bwana Mtume Muhammad kumuombea ammi yake Abu Talib, yani shafaatuhu liammihi Abi Talib, shafaa yake Bwana Mtume Muhammad kumuombea ammi yake Abu Talib. Abu Talib mambo aliyoyafanya twaweza kusema katika tarehe ya umma hakuna ambaye ameafikia mambo haya, yeye na Saida Khadija binti Khuwailid. Tuisome hadithi ya kwanza ambayo iko katika Bukhari na Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam azungumzwa na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri asema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dhukira indahu ammuhu Abu Talib, kulitajwa mbele yake ammi yake Abu Talib. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama, henda Abu Talib ikamshufaia yeye, ikamnufaisha yeye shafaa yangu siku ya kiyama. Fayuj'alu, tusome hadithi mpaka mwisho Fayuj'alu, ajaliwe Abu Talib fi dhahdahin minan nar, katika yani jivu la chini la moto, yani lile jivu katika moto.
Yablughu ka'baihi, ambalo litafika katika mato makuu mawili ya miguu, yani hizi kongo mbili za miguu, al-ka'b. Yaghli minhu dimaghuhu, kwa ule uharara wake litaweza kuchemsha mpaka bongo lake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Tayib, sasa manfaa yako wapi? Manfaa ni kwamba kwanza Abu Talib hapa tumepata mwangaza ya kwamba si mtu wa kawaida kama watu wengine, kwa sababu miongoni mwa shafaa special ya Bwana Mtume Muhammad pana shafaa khasa yake yeye Bwana Mtume Muhammad kumwombea ammi yake Abu Talib. Tayib, ma huwa i'tiqadukum ka ahli sunnati wal jamaa fi Abi Talib? Nyinyi kama ahli sunna wal jamaa kwa Abu Talib mwaitakidi namna gani? Tusema according to ulama, yani binisba, kulingana na ulama wetu wamegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza pana waliokata kukata kwamba Abu Talib ni katika watu wa peponi. Tayib, miongoni mwao ni waliotunga vitabu vikubwa vikubwa, Asna al-Matalib fi Najati Abi Talib, ambaye mmoja katika waliotunga ni al-Imam Zain Dahlani na wengineo katika ulama mahufadhi wakubwa wakubwa, na wametia adilla nyingi. Na miongoni mwa dalili waliozungumza wasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza makaburi mawili katika ardhi hii. Alizungumza makaburi ya Baqi'ul Gharqad na aliyezungumza makaburi ya Al-Hajun. Ikiwa hujui Hajun muulizeni Ustadh Madi ataelezea Hajun ni nini. Yaani Hajun ni upande wa juu wa Makka, baada ya kutoka Haram wapita Masjidul Jinni, ukisonga mbele wapata Hajun. Ni sehemu waweza kutembea kwa miguu. Hajun ni sehemu ambayo wamezikwa wengi katika wakubwa As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Hajun katika miongoni mwa waliozikwa ni As-Sayyida Khadija binti Khuwailid. Katika Hajun mbele ya kaburi la As-Sayyida Khadija amezikwa nani? Abu Talib. Yani baba yao kina Sayyidina Ali bin Abi Talib amezikwa sehemu hiyo. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuyazungumza makaburi ya Hajun na kuyazungumza makaburi ya Baqi, alisema katika ardhi hii pana sehemu mbili za wangaria, yani za wamemetukia, sio kama meleka hapo, za wamemetukia walioko mbinguni kama mfano wa nyota mbinguni zinavyowamemetukia walioko ardhini. Sehemu gani ya Rasulullah? Asema Al-Hajun wal Baqi', yani makaburi ya Baqi'ul Gharqad yaliyoko Madina na makaburi ya Hajun. Sasa aliyezikwa miongoni mwa waliozikwa hapo ni Abu Talib. Sasa baadhi ya ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa kuyaona mambo aliyoyafanya Abu Talib wakasema Abu Talib ni katika wale ambao ni rajulun katama imanahu, ataktuluna rajulan, yani yaktumu imanahu, nyinyi mtaka kumlaani mtu ambaye imani yake aliificha kwa sababu ya maslahi ya Muhammad. Mtaka kusema kwamba mtu huyu hatoiona pepo na mambo yote aliyoyafanya kwa sababu ya Muhammad. Sio alikwenda kutaka kumuua mtume, ya Abu Talib, tupe mtoto wako tumuue, ikiwa una haja ya kuleta tutakupatia mtoto wa thamani. Sasa nyinyi mna wazimu, yani mimi niwapatie mtoto wangu mumuue, munipatie mtoto wenu niwalelee. Ya Muhammad, kuanzia sasa nenda ukafanye yale ambayo Mola wako amekuamrisha. Kwa hivyo sehemu ya kwanza wakasema hivyo. Sehemu ya pili, pana walodai kuwa katika Ahlus Sunna wal Jamaa, pana ambao wameshika msimamo ya kwamba Abu Talib amruhu ala Allah, yani Abu Talib mambo yake Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Hatuwezi kukata kwamba ni katika watu wa peponi wala hatuwezi kukata ni katika watu wa motoni, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad hakupata ushahidi kamili ya kwamba aliingia katika Uislamu, ndivyo wanavyoeleza. Ila Sayyidina Rasulillah alipata ushahidi kwa ammi yake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib alipomwambia, ya Rasulullah, lakini ammi yako Abu Talib aliyakubali na aliyasema yale ambayo ulikuwa wataka ayaseme. Yani Mtume Muhammad alitaka kwa ammi yake aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume hakulisikia. Al-Abbas ibn Abdul Muttalib amwambia Bwana Mtume Muhammad, ammi yako Abu Talib ibn Abdul Muttalib Aliyesema yale uliyoyataka. Mtume akamwambia Al-Abbas, basi wewe utakuwa shahidi yake siku ya Kiyama. Sio kama tuelewana. Hii ni sehemu, ni msimamo wa pili. Msimamo wa tatu, pana wale ambao wamezungumza according to hadith tuliyoisoma, yani binisba kwa hii hadithi ambayo tumeisoma iliyoko katika Bukhari na Muslim, ni kwamba shafaa ya Bwana Mtume khasa atamuombea ammi yake, fayuj'alu fi dhahdahin minan nar yaghli minhu dimaghuhu, nitamuombea ammi yangu siku ya Kiyama, nitamshufaia, atajaliwa katika sehemu ya chini, yani moto mdogo, jivu jepesi ambalo litafika katika kaabi yake, litachemsha bongo lake. Kuijadili hadithi hii ni ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa asema kama tutakavyoeleza katika shurutu shafaa. Katika shurutu shafaa ni yule mwenye kushufaiwa ni sharti awe ni katika ahlu tauhid, ni katika watu waliomuwahidisha, waliompekesha Mwenyezi Mungu, yani awe an yakuna min ahli alqibla, awe ni katika watu waliokubali la ilaha illa Allah. Vipi Bwana Mtume Muhammad aseme kwamba la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm alqiyama, henda Abu Talib ikamnufaisha yeye shafaa yangu siku ya Kiyama? Ina maana Abu Talib ni katika ahlul qibla, ni katika waliokubali la ilaha illa Allah. Na hasa ukirudi katika diwani yake Abu Talib, kama Abu Talib shairi alizozizungumza kumzungumza Bwana Mtume Muhammad, na ukirudi katika wasia wake aliotoa kuwapatia watoto wake, special al-Imamu Ali ibn Abi Talib, utampata Abu Talib ilikuwa hakuna shaka ni rajulun kana yaktumu imanahu, ni mtu ambaye alikuwa akificha imani yake. Twende maelezo marefu. Shafaa sampuli ya tatu katika shafaa special ya Bwana Mtume Muhammad ni shafaa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwaombea ummati wake ambao watastahiki kuingia peponi bighairi hisab, ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Yani Mtume atapatia uweza wa kuwaombea baadhi ya watu katika ummati wake waingie peponi pasi na kufanywa hisabu. Mtume alayhi salatu wasalam kwa kuikata hadithi asema, nitawaombea watu hao na Mwenyezi Mungu ataniambia waamrishe waingie kupitia mlango wa kuvulini, babul aymani min abwabil janna, mlango wa kuvulini katika milango ya pepo. Mtume kuisifu milango ya pepo asema yablughu misra'aihi, yafika zile mbao zake mbili, misra'i, yani milango ile miwili, kufunga na kufungua, yani mashata yake mawili ya ile milango ya peponi, asema ma baina Makkata wa Himyar, yani upana wake ni from Makka to Himyar. Ama upana wake kwa kumalizia, Mtume alisema ni ma baina Makkata wa Busra, ni from Makka to Syria, yani Makka to Syria ndio upana wa ile misra'i ya Babul Ayman watakaoingia nayo katika ummati wake bighairi hisab. Tunao tamaa tutapita mlangoni eh? Semeni amin. Ukisema amin, Mtume anasema laalla pengine kuna malaika waitikie amin pamoja na nini, ikawa ni dua makbula inda Allah. Mtume alayhi salatu wasalam atawaombea ummati wake waingie katika pepo bighairi hisab. Tuliyoyataja ni shafaa ya Bwana Mtume Muhammad amma na khasa. Shafaa sampuli ya pili ni shafaa ambayo yamkhusu Bwana Mtume Muhammad na watashiriki katika shafaa hiyo wale waliotakiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe, katika malaika na katika binadamu na katika anbiya na mursalin na katika ashuhada wasalihin. Nao pia pana anwa. Sampuli ya kwanza ni shafaa ya Bwana Mtume Muhammad na malaika na watakaochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea wale ambao tayari washaingizwa motoni watolewe motoni waingizwe peponi. Nayo ni hadithi nyingi, lakini moja katika hizo ni iliyothubutu katika Sahihi Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam asema hakuna atakayekuwa na tabu zaidi kama sisi siku ya Kiyama. Tabu yenyewe ni kule kuwatafuta watu wa motoni wale ambao twawajua tuwatoe.
Tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi na wale watakaoruhusiwa na Mola, tuambie ya Rabbi, pana ndugu zetu wako motoni, umewatia motoni. Kanu yusalluna ma'ana wayasumuna ma'ana wayahujuna ma'ana. Hao ndugu zetu ya Rabbi umewatia motoni, walikuwa wakifunga pamoja na sisi, na walikuwa wakisali pamoja na sisi, na walikuwa wakihiji na sisi. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, sidharau jambo zuri lolote. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ngukutana na nduguyo kwa uso uliokuwa mkundufu. Sema ya Rasul, ya Rab, huyu alikuwa akikutana na mimi uso wake ulikuwa mkundufu, ya Rab, alikuwa akifungua meno yake, alikuwa ni mtu roho safi. Dakhaltahu nara ya Rab. Mtume alayhi salatu asema Mungu atuambie, Mungu atuambie akhriju man araftum, ndani mkatoe katika moto mtakaowajua. Asema twende sote tuliosimama kuwashufaia wale walioingizwa motoni. Sisi tutakao kwenda, yani wale ambao watapata ruhusa kwenda kuwatoa walioko motoni kuwapeleka wapi? Peponi. Tuhramu suwaruhum ala nar, manake ule moto haukurubiki. Sasa ili waende mpaka watie mikono yao na watoe wao, mwanzo wataharamishwa miili yao moto si wachome, watakwenda mpaka motoni. Fayukhrijuna khalqan kathira, Mtume asema watolewe, yani wawatoe viumbe wengi sana, yani wengi ambao wamehukumiwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu asijalie usituguse kabisa. Wale ambao wameandikiwa, waliokuwa wakisali na waliokuwa wakifunga, pana watu ambao kama wataingizwa motoni, sio? Fawailul lilmusallin, yani wadun fi jahannam, ni kwa wanaosali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wazichelewesha sala na nyakati zao. Kwa hivyo wako wanaosali watakaochomwa, wako wanaofunga watakaochomwa. Sasa kwa hilo la kusali na kwa hilo la kufunga na kwa hilo la kwenda haji, hata kama ni kwa pesa za haramu, lakini itafika wakati wachomwa motoni, wasimame wale watakaopatiwa ruhusa siku ya Kiyama, waambie Rabbi, hawa kanu walikuwa wakisali na sisi, wawatoe khalqan kathira. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mtume asema Mwenyezi Mungu aseme, malaika wamewaombea, wa shafaa nabiyun, na manabii pia wamewaombea, na si wao tu, walmu'minun, na waumini pia wamefanya kazi ya kuwaombea watu walioko motoni watolewe motoni. Walam yabqa illa arhamur rahimin, yani malaika wote hivi wameombea watu watolewe motoni, na manabii wamesimama wameombea watu watolewe motoni, na hivi pana na waumini pia niliowaruhusu wamesimama wameombea watu walioko motoni watolewe motoni, na mimi pia nasimama kwa hilo. Yani, lam yabqa illa arhamur rahimin, na mimi pia nasimama kwa hilo. Mtume asema fayaqbidhu qabdatan minan nar, Mwenyezi Mungu ateketeko motoni, fayukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qattu, Mwenyezi Mungu awatoe watu katika moto ambao hawakufanya khairi kabisa, illa waliondoka duniani yu'minuna annahu ilahun wahid, waliondoka duniani wakiamini kwamba sisi Mungu wetu ni mmoja, hakuna hirizi nitakayoiweka kiunoni itakaonifaa wala mzimu utakaoninufaisha, simshirikishe Mungu. Lakini sali hakusali, hakufunga, hakutoa zaka, hakufanya lolote. Sampuli ya pili ni kuwaombea watu ambao wamestahiki waingizwe motoni ili wasiingizwe motoni. Tofauti na hii ya kwanza, eh? Turuke tusome dalili. Sampuli ya nne, kuwaombea watu katika watu wa iman ambao wamestahiki kuingizwa motoni waongezewe daraja, ambao wamestahiki kuingizwa peponi waongezewe daraja peponi. Yani hawa daraja yao ilikuwa ni hapa, lakini ya Rabbi tukuomba, idha sa'altumullah, idha sa'altumul janna fas'alul al-firdaus, mkiomba muombeni firdaus. Allahumma arzuqna al-firdaus al-a'la, al-firdaus al-a'la, amin ya Rabb. Pana shafaa ya Bwana Mtume Muhammad na waumini na malaika Kuwaombea walioko hai ambao wamefanya makosa, ili kabla ya kufa yale makosa yao kwanza yafutike. Mtume katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam Abu Daud, hadithi ambayo ni hasan daraja yake, Mtume alayhi salatu wasallam alizungumza, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi na uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi. Ha Rasulullah, uhai wako ni khairi kwetu sisi, tuelewa. Tukiingiwa na dhiki tutakuja, tutatizama uso wako na umemetuka nuru, tutafurahika. Tuna mushkili tutakuja, lakini kufa kwako tumekosa. Asema tu'radu alayya a'malukum, amali zenu mnazozifanya zapitishwa kwangu mimi. Nikiona ni khairi hamidtu Allah ta'ala, nikiona ni khairi humshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, na nikiona ni shari istaghfartu lakum, huwatakia msamaha. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hivyo si yeye mtume peke yake anayefanya kazi hiyo, bali na waumini pia. Ya Rabbi, umewaruzuku kufanya mema, wadumishe katika hayo hayo. Wakiona ni maovu tumeyafanya waliotutangulia katika waumini, asema ya Rabbi, usiwaondoshe duniani ila baada ya kuwaregesha kwako wewe. Sharti za shafaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhike kwanza, akubali kwa yule anayeombewa. Mwenyezi Mungu aridhike aweze kuombewa. Yani pamoja na kuwa pana maombezi makubwa kama haya, kwa sababu henda ikawa wanaofanya makosa katika sisi Waislamu, sawa tuwe ni katika mstari wa tulabul ilm, wenye kutaka wenye kusoma, ama mustami'in wanaokwenda wakafanya makosa ya kufanya mambo makubwa makubwa ambayo hayasemeki. Pengine mtu henda akawa amesoma hadithi kama hizi akawa amemili, amepondokea zaidi katika babu targhib na ikawa ametoka katika babu tarhib, ama ikawa mtu amemili zaidi, amepondokea zaidi katika babu raja, katika mlango wa kutarajia haya, ikawa ametoka katika mlango wa khauf. Lakini tuelewe ya kwamba hata ikawa ni makubwa kama hayo, kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu ni times 2 kuliko madhambi tulionayo. Shafaa ina masharti yake. Sharti ya kwanza ni hoyo Mungu mwenyewe aridhike, akubali hoyo mwenye kuombewa aombewe. Nayo ni aya iliyoko katika Suratul Anbiya aya 27, Mwenyezi Mungu akisema wala yashfa'una illa liman irtada. Sayyidina Abi Huraira alimuuliza Bwana Mtume Muhammad kuhusu hili illa liman irtada, isipokuwa yule ambaye kwamba Mungu ameridhika aombewe. Amwambia man as'adu nnasi bi shafa'atika yawm alqiyama, nani ambaye kwamba atakuwa astahiki zaidi kupata shafaa yako? Mtume akamthibitishia kwamba huyo atakayeridhiwa katika sharti za kuridhiwa, hata kama atakuwa ana madhambi ili ndio aombewe, lakini lazima awe ni katika ahlu tauhid, ni katika watu waliokubali la ilaha illa Allah. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye kuombea. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hatuna shaka kwamba tayari ruhusa ishatoka kitambo, kabla hajaumbwa na baada ya kuumbwa, kabla hajazawa na baada ya kuzawa, kabla ya kupata utume na baada ya kupata utume, kabla ya kuondoka duniani na baada ya kuondoka duniani, kabla ya kufulia watu na baada ya kufulia watu, na kabla ya siku ya kiyama na baada ya siku ya kiyama. Ruhusa tayari, ana laha, ana laha. Lakini kwa wengine waliobakia mpaka wapatakapopata ruhusa, Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Baqara aya 255, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Kuridhika, sharti ya tatu, kuridhika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenye kuombea ainuke aombee, kama alivyotuelezea hayo katika Suratul Najmi aya ya 62 aya ya 26 akisema illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, kama mtumi alivyoeleza, kwa kuwa innal la'anina, wenye kulaaniana, yani wenye kutoa laana sana, yani maana laana wewe tuweza kuzungumza hasa hasa kwa mama wanaotulea, saa nyingine hasira huwapanda wakashopokwa na maneno haya. Yani Mtume atuambie innal la'anina, wale wenye kulaaniana hawatoweza kuwa siku ya kiyama shuhada wala shufaa.
Hawatoweza kuwa ni mashahidi siku ya Kiyama kutokozea watu ushahidi, wala hawatoweza kuwa ni wenye kuwaombea watu. Yote tisa kumi, ash-shafa'atu al-udhma wash-shafa'atu al-khassa li sayyidina Rasulillah. Sisi hatutarajii shafaa ya malaika, wala sisi hatutaki shafaa ya mitumi, wala hatutaki shafaa ya manabii, wala hatutaki shafaa ya waumini. Tutaka shafaa ya sayyidul khalq. Tufanye yapi ya Rasulullah ili tupate shafaa yako? Ni mengi, lakini tuyazungumze mawili kwa haraka haraka. La kwanza, jambo jepesi ambalo wengi katika sisi tumeghafilika nayo, insha Allah taala iwe ni uzunduzi haya kutoka leo mpaka mwisho wa umri wetu tuwe tulifanya hilo. Mtume alituambia amali ndogo tu, yoyote atakayesema wakati akisikia adhana yaadhiniwa, baada ya kufuata ile mafundisho ya Mtume kwamba idha qala almuadhinu Allahu akbar Allahu akbar faqulu mithla ma yaqulu almuadhin, sio? Wakati adhana ikiadhiniwa semeni mfano wa anayoyasema yule muadhini. Kisha atakayesikia adhana baada ya adhana akasema Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati atamma mpaka mwisho wa dua, Mtume asema halat lahu shafaati yawm alqiyama, huyo atapata tu shafaa yangu siku ya Kiyama. Amal basit li amrin adhim, yani amali ndogo lakini kwa jambo kubwa. Kwa hivyo tusisitizane, wakati muadhini ukiadhiniwa tusimamishe kazi zote, tuseme anayoyasema nani? Muadhini. Baada ya adhana kumalizika, tuombe dua aliyotufundisha Mtume, ili natija yake tuipate shafaa yake siku ya Kiyama. Shafaa gani? Asa iwe ni kuingia katika mlango ambao shata zake mbili ni mabaina Makka na Himyar, dukhulul jannata bighairi hisab. Kwa nini ya Rab? Kwa sababu huyu ya Rabbi alikuwa akiniombea maqama mahmud kila baada ya adhan, 5 times per day ilikuwa hakosi kabisa. Ab'athu Allahumma maqaman mahmudan allati wa'adta. La pili kumalizia ni mapenzi yetu sisi kwa Bwana Mtume Muhammad na ali baiti Rasulillah. Tukitokuwa na hilo tusahau, li'iyadhu billah. Hadithi ya taraktu fikum athqalaini, nimewaachia vizito viwili, kitaballahi wa sunnati, ni hadithi haina mashikwa, japokuwa ndio inaozungumzwa mno katika mimbari na katika khutab, lakini hadithi iliyokuwa na mashikwa ambayo balagha hadda tawatur isokuwa na shaka ni hadithi ya taraktu fikum athqalaini kitaballahi wa itrati ala baiti. Ni lazima tumpende Mtumi na tuwapende ali baiti zake. Yoyote atakayeondoka duniani wa fi qalbihi, katika moyo wake ana mithqalu dharra min bughdhi ali Muhammadin akabbahu Allahu ala an-nar wa in mata baina ar-rukni wal maqam. Yoyote ambaye ataondoka duniani na katika moyo wake pana mfano wa tembe ndogo ya kuwachukia ali baiti Rasulillah, Mwenyezi Mungu atamtumbukiza katika moto hata kama atafariki baina ya rukni al-Yamani ama baina rukni ya Hajar al-Aswad na makamu Ibrahim. Bimaana hata kama atakata roho na huku yotufu. Ali baiti ni wapi? Ali baiti lazima tuishi katika at-tawassut, yani tuishi kwamba ali baiti ni azwaju nabi, wake za Mtumi, kwa sababu siyaqul aya imekuja wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwaeleza wake za Mtumi, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa in ittaqaytunna, sio fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasul. Zote ni dhamiri zarudi kwa nisaa an-nabii. He, kisha mwisho ya Rabbi nawaambia yote haya enyi wake za Mtume, sio kwamba nataka kuwanyanyasa. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Kwa hivyo sisi itikadi yetu ahli albayt wake za Mtume direct waingia. Wengine wanaoingia ni kutoka al-Imamu Ali ibn Abi Talib na kizazi alozaana na Sayyida Fatima az-Zahra. Hatumili kwa al-Imamu al-Husayn peke yake alayhi salam.
Yani hatusemi kwamba watukufu ni Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin as-Sajjad ibn al-Imam al-Husayn ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib. Hatukikishika kizazi cha al-Husayn peke yake, bal tumewashika sawa wewe ni Husainiya, sawa wewe ni Hasaniya. Sio kama tuko pamoja hapo. Katika Ali baiti Rasulillah tumfuata Bwana Mtume Muhammad ni wote wale ambao Mtume ameeleza kula sadaka na kula zaka kwa wao ni haramu, yani wale ambao ni Hashimiyina na wale ambao ni Muttalibiyin, especially ikiwa wametokana na al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Husayn. Tutamalizia kwa hadithi basit. Mtume alayhi salatu wasalam, masahaba waeleza katika hadithi ambazo zimejaa katika vitabu wa Ahli Sunna wal Jamaa, amesali siku hiyo, baada ya sala akawaelekea masahaba, wakaja al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Husayn wakaketi katika mapaja yake, wakawa mparaga paraga, bado ni wadogo, alayhi salam. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, watoto wangu hao wawili ni sayyida shababi ahli aljanna fil janna, ni mabwana wa mabarobaro watakaokuwa peponi siku ya Kiyama. Ja'alana Allahu ma'ahum ya Rabb, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na wao. Asema nisiwapatie habari nyinyi kwa watu ambao wana baba bora na mama bora. Tusome Kiarabu, tusome Kiswahili haraka haraka. Je, nisiwapatie habari nyinyi watu ambao wana babu bora na bibi bora? Bibi tukusudia mamake, babake, mtoto, ama mamake, mamake, mtoto. Nisiwape habari nyinyi watu ambao wana wajomba bora kuliko mtu mwingine yoyote. Mtume akasema Al-Hasan wa Husain jadduhuma fil janna, babu yao uko peponi, yani babu yao ni Mtume Muhammad. Jaddatuhuma fil janna, nyanya yao yuko peponi, yani Khadija binti Khuwailid. Abuhuma fil janna, baba yao ni watu wa peponi, na yani Imamu Ali ibn Abi Talib. Ummuhuma fil janna, mama yao ni katika watu wa peponi, yani mama yao ni Fatima az-Zahra. Akhwaluhuma fil janna, wajomba zao wako peponi, yani wajomba zao ni Al-Qasim wa watoto wawili wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alayhi salatu wasalam kisha akasema wahuma fil janna, na wao watakuwa wapi? Watakuwa peponi. Waman ahabbahuma fil janna, na atakayewapenda wao watakuwa peponi. Kwa maana atakayekuwa na mithqalu dharra min bughdhi ali Muhammad, huyo hana tamana shafaa Bwana Mtume Muhammad. Razaqana Allahu wa iyyakum wa jamii al-umma shafa'ata nabiyina alayhi salatu wasalam, shafa'atahu al-khassa. Tumlekee Mola subhanahu wa ta'ala kwanza, haswa kwa waliotuhusia watuombe Mungu, na wote tulionao wagonjwa wetu. Tuna wagonjwa majumbani, tuna wagonjwa masafarini, sisi wenyewe ni wagonjwa. Miwani hatungalizivaa ikiwa watu wazima, yani mpaka tupovaa miwani kwamba tu ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu atusaidishie magonjwa tulionao, magonjwa ya dhahir na batin, na haja tulizonazo Mwenyezi Mungu atukidhie, asituondoshe hapa ila haja zetu zote ametukidhia. Ametupatia amani katika maeneo tunaoishi, amewanusuru ndugu zetu hasa walioko Burma na Waislamu wote duniani kwa jumla. Mwenyezi Mungu atupatie nusra, Mwenyezi Mungu atupatie shifa, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu kwa baraka na asrar na uzito wa mahamid na athana atakazomsifu nazo Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama, kwa mahamid na athana za ashafaa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atamruhusu nao. Ya Rab, kwa mahamid kama hayo utakaomfungulia mtume wako Muhammad, na kwa thanaa kama hizo utakaomfungulia nazo mtume wako Muhammad, twakuomba kwa thanaa hizo na kwa mahamidi hizo usiondoshe hapa ila yote haya ambayo tumeyataka umetutakabalia ya Rab. Na haya tuliyozungumza ya Rab yathibitishe katika vifua vyetu, utuwezeshe kuweza kuyatabikisha katika matendo yetu, na usitunyime kuwa na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Innaka akramul akramin wa arhamur rahimin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.